Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Baada ya kumshukuru Allah ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo kama ilivyo mada yetu ya muhadhara kwamba unakwenda na wakati kabisa tuliokuwa nao ni unazungumzia ashru Dhulhijja, yani siku 10 za Dhulhijja, yani 10 la mwanzo la mwezi huu wa Dhulhijja ambao umeingia katika baadhi ya nchi au nchi nyingi ulimwenguni leo, lakini baadhi ya nchi pia bado haujaingia. Ashru Dhulhijja, siku 10 hizi za Dhulhijja. Naam, siku hizi 10 za Dhulhijja ameziapia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika mwanzo wa suratul Fajri, amesema wal fajri wa layalin ashr, yani naapa kwa alfajiri na naapa kwa siku 10. Hazikutajwa siku 10 gani, lakini wamekwenda wengi katika wafasiri wa Qur'an, maulama wa tafsir, ya kwamba siku 10 zinazokusudiwa hapa ni hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiapia kitu au akiapia jambo, kitu hicho kinakuwa ni kitukufu na kinahitaji mazingatio makubwa. Kwa hiyo kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa hapa kwa alfajiri, alfajiri na mambo mengi ambayo ni matukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia masiku 10 yana mambo mengi ambayo ndiyo tutayozungumzia katika muhadhara wetu huu wa leo biidhnillahi azza wa jalla. Tunamuomba Allah azza wa jalla atuwafikishe katika hayo. Fadlu ayami ashri Dhulhijja, utukufu, fadhila na ubora wa siku hizi 10 za Dhulhijja. Taban, kama tulivyotangulia hapo katika aya kwamba aya zenyewe zinaonesha utukufu wa siku hizi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameziapia. Lakini hadithi ambayo iko mbele yetu hapa, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ma min ayamin, ya kwamba hakuna masiku yoyote yale al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ambapo matendo yanakuwa matendo mema yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko yale matendo ambayo yanafanyika katika hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul Hijjah. Masahaba baada ya kusikia hivyo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala qalu ya Rasulullah, wakasema ewe Mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, yani hata mtu akienda jihadi katika njia ya Allah itakuwa si bora kuliko kukaa na kufanya amali za kheri? Wanauliza hivi wakiwa wanafahamu ya kwamba jihadi ni katika amali zilizokuwa ni bora zaidi. Bali walimuuliza wakati fulani masahaba Mtume sallam kwamba je, kuna amali njema zaidi kuliko jihad? Akasema la ajidu, kwamba sikutii mimi, sijui kama hakuna, manake hakuna amali njema zaidi ya hiyo jihad. Lakini zile amali ambazo zinafanyika katika siku hizi 10 za Dhul Hijjah, hizo zitakuwa ni bora zaidi kuliko mtu kwenda jihad katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu akienda jihadi katika njia ya Allah haitokuwa ni bora, illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye, yani isipokuwa yule aliyekwenda jihad ambaye kharaja binafsihi wa mali, ametoka kwa nafsi yake, kwa maana ameitoa nafsi yake kwenda huko katika jihad fi sabilillah, wa malihi, na ametoka na mali yake pia vile vile, falam yarji' min dhalika bishay'in, ikawa hakurejea na chochote katika hivyo, kwa maana ameuawa huko huko katika fi sabilillah, lakini pia vile vile mali yake ikatumika huko katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo tunaona utukufu wa siku hizi, kwa maana ile amali iliyokuwa ni bora zaidi mbele ya masahaba wanaiona kwamba ni bora zaidi, haikuwa bora kuliko mtu kujitahidi katika kufanya mambo mbalimbali ya khairat katika siku hizi 10 za Dhul Hijjah. Lakini pia vile vile katika mambo yanayoonyesha utukufu na fadhila na ubora wa siku hizi 10 za Dhul Hijjah ni hadithi nyingine. Siku hizi zimehimizwa pia vile vile kama ilivyokuja kwenye aya hapo, wayadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat. Aya hii pia inaonesha utukufu na ubora wa siku hizi 10 za Dhul Hijjah kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wamtaje Allah katika masiku maalum, yani siku maalum zinazojulikana ndio hizi. Baadhi ya maulama wa tafsir wametafsiri ya kwamba ni hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Na katika maulama wakubwa katika masahaba ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu ametafsiri kwamba siku hizi maalum, siku zinazojulikana ni hizi siku za mwanzo za mwezi huu wa Dhul Hijjah. Kwa hiyo hii aya pia vile vile inatuonesha utukufu na ubora wa kufanya amali za kheri, ikiwemo kufanya dhikri kwa wingi katika siku hizi 10 za Dhul Hijjah, kama tutavyokuja kuziona hapo mbele ni dhikri gani zaidi zinazosuniwa kuletwa katika mwezi huu au katika siku hizi 10 za Dhul Hijjah. Lakini pia tukiendelea na fadhila za siku hizi 10 za Dhul Hijjah, tunaona hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Allah muwe radhi yeye na baba yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna katika masiku yoyote yale, a'dhamu inda Allah, ambayo ni matukufu zaidi mbele ya Allah, wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna, na wala ambapo matendo mema yanapendeza zaidi kwake yeye, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko zile amali zinazofanyika katika masiku haya 10. Kwa hiyo faakthiru, kithirisheni, fihinna, ndani yake, min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, kithirisheni kuleta tahlil la ilaha illa Allah, wat-takbir, na kuleta takbira Allahu akbar, wat-tahmid, na kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Hadithi hii kama tunavyoona imepokewa na Imam Ahmad na akasahisha Sheikh Ahmad Shakir isnadi yake. Kwa hiyo hadithi hii inafanana na ile hadithi iliyotangulia ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ya kwamba kuonesha ya kwamba amali zinazofanyika katika siku hizi 10, amali hizo ni bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na zinapendeza zaidi na ni tukufu zaidi kuliko amali zinazofanyika katika masiku mengineyo. Lakini hapa ikaainishwa ni ipi katika hizo amali, ikatajwa hapa kuleta dhikri, kuleta takbira, kuleta tahlil na takbir na tahmid, ambazo tutakuja kuziona mifumo yake na siaghi yake, siaghi zake mbalimbali zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni hadithi pia vile vile zinazoonyesha fadhila na utukufu uliomo katika hizi siku 10 za mwanzo za Dhul Hijjah. Lakini pia vile vile katika mambo ambayo yanayoonesha utukufu na ubora wa siku hizi ni yale maelezo aliyoyatoa Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari aliposema walladhi yadhharu, na kile ambacho kinachodhihiri, anna sababa fi imtiyazi ashri Dhilhijja, ya kwamba sababu ya kuwa bora siku hizi 10 za Dhul Hijjah. Kwa nini zimekuwa bora hizi? Limakani ijtimai ummahati alibadati fihi, ni kwa nafasi ile ya kukusanyika ibada kubwa kubwa ndani yake, mama wa ibada ndani yake wamekusanyika. Yani zile ibada kubwa kubwa zote zinakusanyika katika haya masiku 10. Wahia, nazo as-salatu, kunapatikana sala ndani ya hizi siku 10, wasiyamu, na kunapatikana pia vile vile funga, watu wanafunga kama tutavyokuja kuona, lakini pia vile vile kunapatikana ndani yake haji, kunapatikana ndani yake sadaka. Matendo yote haya yanakusanyika katika hizi siku 10. Na akamalizia kusema wala yataatta dhalika fi ghairi, na wala haliwezekani jambo hilo katika masiku mengine. Huwezi kupata hija katika miezi mingine, lazima hija utaikutia imo katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Taban hizi ni mkusanyiko wa zile arkanul Islam, nguzo tano za Uislamu ambazo ni shahada mbili, lakini pia inakuja iqamatu salah wa itau zakah, ndio hii sadaqa. Jina jingine la zaka ni sadaqa. Khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao sadaqa, kwa maana ya zaka. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin ila akhir alayat, kwa maana hakika sadaqa kwa maana ya zaka ni kwa ajili ya mafakiri na masikini mpaka mwisho wake makundi manane yale. Na saumu pia inapatikana ndani yake, ambayo pia ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ingawa zinazofungwa ndani yake saumu zinazopatikana ndani yake ni zile saumu za sunna, lakini pia saumu ni katika zile nguzo tano za Uislamu. Kwa maana nguzo zote tano za Uislamu zinakusanyika katika masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhul Hijjah. Mtu akiuliza, haya, mbona hatuioni shahada? Tutasema shahada ndiyo ya mwanzo, kwa sababu hakuna ibada yoyote inayokubaliwa katika hizi bila ya kutanguliwa na shahada, bila ya mtu kuwa ni Muislamu kwanza ndipo aweze kufanya ibada hizi na ziweze kukubaliwa. Kwa hiyo hii ni hikma aliyoiona Al-Hafidh Ibn Hajar, na taban ni hikma ambayo ni imekubalika kwa wanazuoni wengi kama si wote, kuonesha fadhila na utukufu wa hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Lakini pia vile vile katika mambo yanayoonesha fadhila na utukufu wa hizi siku 10 za Dhul Hijjah, kama tulivyoona hapo Ibn Hajar ameeleza, lakini akasema Abu Uthman An-Nahdi katika wanawazuoni pia vile vile ameeleza maelezo yake ya kuonesha utukufu wa siku hizi 10 za Dhul Hijjah. Ameeleza kwamba kanu, walikuwa, yani as-salaf, waja wema waliopita, yuadhimuna thalatha asharat, Walikuwa wakitukuza makumi matatu, yani makumi matatu haya walikuwa wakiyapania na kuyatukuza ipasavyo hasa. Ni yepi haya makumi matatu waliokuwa wakiyatukuza waja wema waliotangulia, ili na sisi tuweze kuyatukuza makumi haya? Moja katika makumi haya ni al-ashru al-akhir min Ramadhan, ni ile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tunavyojua umuhimu wake na utukufu wake, kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa i'tikafu katika kumi lote hili, na inasuniwa kwa sote kukaa i'tikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili kwamba tuweze kuipata ile Lailatul Qadri iliyomo ndani yake na tuweze kupata malipo makubwa ya i'tikafu na ya kumi hili la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hili ni kumi la kwanza ambalo walikuwa wakilitukuza. Lakini kumi la pili ambalo pia walikuwa wakilitukuza waja wema ni hili kumi tulilokuwa nalo, al-ashru al-awwalu min Dhil-Hijja, ni hili kumi la mwanzo la Dhul Hijjah. Hili walikuwa wakilipania kiukweli kabisa katika kufanya ibadati mbalimbali. Kwa hiyo hii ndiyo maudhui yetu ambayo tunaendelea nayo ya kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul Hijjah, lakini hapa inachoelezwa kwamba ni makumi yepi ambayo walikuwa wakiyatukuza waja wema katika maisha yao na katika mwaka mzima. Lakini kumi la tatu ambalo walilokuwa wakilitukuza waja wema waliopita ni al-ashru al-awwalu min Muharram, yani lile kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram, mwezi wa mfunguo nne. Pale kunapatikana Ashura, kwa maana mwezi 10 mfunguo nne inapatikana Ashura, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomuokoa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, yeye pamoja na Bani Israil kutoka katika mikono ya Firaun. Kwa hiyo kumi lile waja wema walikuwa wakilitukuza vile vile. Kwa hiyo haya ni makumi matatu ambayo waja wema waliokuwa wanayatukuza. Kwa hiyo na sisi tufuate nyenendo zao. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih, hao ndio ambao Allah azza wa jalla amewaongoza, basi kwa uongofu wao na wewe fuata. Tashabahu. Mmoja katika wasemaji amesema kwamba jifananisheni, wa illam takunu mithlahum, hata kama hamkuwa ni mfano wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kwani hakika kujifananisha na watu wema ndiyo mafanikio makubwa. Kwa hiyo tumuombe Allah azza wa jalla atuwezeshe na atuwafikishe kujifananisha na waja wema ili tuweze kufuata zile nyayo zao na kuweza kufikia daraja ambazo walizozifikia. Lakini pia vile vile katika kuonesha utukufu wa siku hizi au kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhul Hijjah, wanazuoni wamejaribu kuoanisha na kulinganisha kati ya haya makumi mawili, kumi lile la mwisho, kumi hili la mwanzo la Dhul Hijjah na lile kumi la mwisho la Ramadhani, lipi ni bora? Siku kumi zipi ni bora zaidi kati ya hizi siku, kati ya haya makumi mawili, ni lipi lilokuwa kumi bora zaidi? Wanasema wanawazuoni, ayamu ashri Dhul-Hijja afdalu min ayami ashri Ramadhan al-akhira, kwa maana ile michana, tunaweza kusema ile michana ya hili kumi la mwanzo la Dhul Hijjah ni bora zaidi kuliko michana ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wameeleza hivyo kwamba michana yake kumi hili ni bora zaidi kuliko michana ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amma ashru Dhul-Hijja innama fuddilat bi'tibari al-ayyam, ama hili kumi la Dhul Hijjah limekuwa ni bora kwa kuzingatia michana hii, kwa maana hii michana yake. Fafiha yaumun nahri, kwani hakika ndani yake kuna mchana wa kuchinja, kwa maana siku ya kuchinja ya mwezi 10 ni siku bora kabisa. Wa yaumu Arafa, na ndani yake kuna siku ya Arafa, siku bora ambayo Allah azza wa jalla anayojigamba mbele ya malaika kama tutavyokuja kuona hapo mbele.
Wa yaumu tarwiya, na siku ya tarwiya ambayo ni siku ya mwezi 8 ya Dhul Hijjah, ambapo ndipo hija inapoanza na mahujaji kuanza kuteremka katika viwanja vya Mina. Kwa hiyo limetukuzwa kumi hili la kwanza la Dhul Hijjah kwa sababu ya michana yake kama ambayo tulivyoitaja hapa. Lakini wakalinganisha na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakasema wa bi anna layali ashr Ramadhan afdalu min layali ashr Dhul-Hijja, lakini misiku ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko misiku ya hili kumi la mwanzo la Dhul Hijjah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama inavyoelezwa hapa mbele, falayali al-ashru min Ramadhan, kwa sababu ile misiku ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, inma fuddilat bi'tibari lailati al-qadri wa hiya min al-layali, ile imetukuzwa kwa kuzingatia kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadri, ndani yake kuna usiku ule ambao ni khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Wa hiya min al-layali, nayo ni moja katika ile misiku ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kiufupi hapa manake kila moja, kila kumi linashindana na kumi jengine. Hili ni bora kwa kuzingatia michana, lakini hili ni bora kwa kuzingatia misiku yake. Kwa hiyo hapo kiufupi wanawazuoni wametawakaf hapo, wamesimama hapo katika kulinganisha ni zipi siku kumi bora zaidi kati ya haya makumi mawili. Kwa hiyo hapo cha msingi ni kusema kwamba tunaona kwamba hawa ni kafara sairihani kama wanavyosema wanawazuoni kwamba ni kama farasi wawili wa rehani, kwa maana wote wanakwenda mwendo huo huo, unashindwa kusema kwamba huyu ndio anakimbia zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuweza kujitahidi katika kufanya amali za kheri kwa kuzingatia kwamba haya makumi yote ni bora na amali zinapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya. Lakini pia vile vile tuangalie sasa ma yustahabbu fi'luhu fi hadhihi al-ayyam. Ni matendo gani ambayo yanapendeza kufanya katika siku hizi kumi za Dhul Hijjah? Katika matendo ambayo yanayosuniwa kufanywa katika hili kumi la mwanzo la Dhul Hijjah ni kama yafuatayo. Jambo la mwanzo taban, hakuna kitendo bora baada ya shahada mbili kama ni as-salah. Kwa hiyo inasuniwa, bali kwa zile sala za fardhi inatakiwa hasa tujitahidi kuzihifadhi sala zetu, tuzisali sala kwa nyakati zake na kwa kuzingatia nguzo na sharti zake na wajibati zake na sunna zake. Kwa hiyo yustahabu tabkiru ila alfaraid, inasuniwa kwenda mapema katika sala za fardhi, ikiwa wanaume watakwenda misikitini, lakini ikiwa wanawake watasali mapema majumbani bila ya kuchelewesha sala na kuitoa nje ya wakati wake. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tujitahidi sana katika kuzihifadhi sala zetu, kwani ni amali ya kwanza ambayo atayohesabiwa mja yauma alqiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yauma alqiyamati min amalihi salatuhu, kama alivyosema Mtume sallam. Amali ya kwanza ambayo atayohesabiwa mja siku ya kiyama katika amali zake ni sala yake. Ikiwa itatengenea, basi matendo yake yote yatakuwa yametengenea, lakini ikiwa sala ina mapungufu, basi amali nyingine zitafuata upungufu ule ule, waliyadhu billah. Kwa hiyo tujitahidi katika kusali, lakini pia kuzihifadhi sala zetu, hasa sala za fardhi. Lakini pia vile vile pamoja na kujitahidi katika sala za fardhi, al-iktharu minan nawafil, tujitahidi kukithirisha sala za sunna.
Fa innaha min afdalil qurbat, kwani hakika sala za sunna ni katika mambo muhimu zaidi ya kujikurubisha mja kwa Mola wake. Na hizi sala za sunna hasa zile sala za usiku ndizo ambazo zinashika daraja ya kwanza, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba afdalu salati ba'da alfaridati salatu llail, au kama qala sallam, kwa maana sala bora zaidi baada ya mtu kuswali hizi sala za fardhi ni kuweza kusimama usiku kuswali. Na katika hizo sala za usiku zinazofadhilishwa zaidi na ilikuwa ni bora zaidi ni sala ya witri. Sala ya witri ndiyo muhimu zaidi na ndiyo inayosuniwa zaidi kuliko sala zote za usiku. Kwa hiyo tujitahidi katika kusali sala za witri, ni zile raka 3 au raka 1 au 5 au 7 mpaka 11 utazojaliwa. Lakini amali njema ni ile ambayo utaifanya japo kwamba ni kidogo, lakini ikawa inadumu, kama alivyosema Mtume sallam, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, kwamba amali zinazopendeza zaidi mbele ya Allah ni zile zinazodumu hata kama ni chache. Kwa hiyo jiwekee idadi yako ambayo utakuwa unaidumisha zaidi kuliko kufanya mambo mengi halafu baadaye yakaja yakakushinda. Na muda wa sala za usiku unaanza tu baada ya mtu kumaliza kusali sala ya Isha. Ukishamaliza sala ya Isha tu basi unaweza ukasali sala zako za usiku. Lakini ukisema kwamba wacha niamke kabla ya alfajiri, pengine kwa nusu saa au kwa saa moja, basi hiyo ni bora zaidi kusali hizo sala za usiku, kwani sala za usiku kila zikikaribia mwisho ni bora zaidi, na ni wakati ambao Allah Azza wa Jalla anateremka katika nyakati hizo. Kwa hiyo tujitahidi katika kuhifadhi sala zetu na kukithirisha sala za sunna, pia vile vile sunna za ambazo zinaambatana na sala za fardhi, nazo ni kablia na baadia ambazo ni rawatib, lakini pia vile vile sala za dhuha na sala nyinginezo ambazo zinafahamika, tujitahidi katika kuzihifadhi na kuzisali. Pia vile vile katika ibadati ambazo zinaonesha utukufu mkubwa ni hii ibada ya sala, kama ilivyopokelewa hapa hadithi kutoka kwa Thauban, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaika bikathrati sujudi lillah, jilazimishe kukithirisha kusujudu kwa ajili ya Allah, kwa maana jitahidi kusujudu sana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na sijida peke yake si ibada, isipokuwa zile sijida zilizokuja maalum, kwa mfano sujudu shukri au sajdatu shukri au sajdatu tilawa, lakini tu ukasema unaporomoka, hiyo wanazuoni wanasema kwamba haijawa kwamba ni ibada peke yake, isipokuwa kilichokusudiwa hapa ni kukithirisha kusali. Alaika bikathrati as-sujudi, jilazimishe sana, jitahidi katika kukithirisha kusali, kama alivyomwambia mmoja katika masahaba alivyomwambia kwamba nataka inni uridu murafaqataka fil janna, nataka niwe rafiki yako peponi, kwa maana niwe karibu na wewe ya Rasulullah peponi. Akamwambia a'inni ala nafsika bikathrati sujud, kwamba nisaidie mimi juu ya nafsi yako kusali sana, kusujudu sana, kwa maana kathrat as-sala, kusali kwa wingi. Kwa hiyo Mtume sala sallam pia katika hadithi hii amemwambia Bwana Thauban kwamba jilazimishe na jitahidi katika kusali sana, fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan, kwani hakika yako wewe hutosujudu kwa ajili ya Allah sijida yoyote ile, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa Allah atakunyanyua daraja kwa sijida hiyo, wa hatta anka biha khati'a, na atakufutia kosa kwa kuleta sijida hiyo. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kila ukisujudu basi Allah anakunyanyua daraja, na hakuna anayejua daraja ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yeye. Hatuwezi, akili zetu haziwezi kukadiria daraja hizo. Lakini pia vile vile unafutiwa makosa ambayo ni nuksi ya maisha ya dunia na akhira. Kwa maana hiyo unanyanyuliwa daraja, lakini unafutiwa makosa kwa sababu ya kukithirisha kusujudu. Wa hadha amun fi kulli waqti, na jambo hili ni la ujumla kwa kila wakati. Kusali, kujitahidi ni kila wakati, lakini kwa wakati huu tuliokuwa nao wa hili kumi la mwanzo la Dhul Hijjah, basi ni bora zaidi na amali zinatukuka zaidi kwa sababu ya utukufu wa wakati. Kwa hiyo kwa kuwa amali zinatukuka kwa utukufu wa wakati, lakini pia vile vile amali zinatukuka kwa kutukuka kwa pahala ambapo panafanywa amali zile. Kwa hiyo amali hizi kwa kuwa wakati huu ni mtukufu, basi tujitahidi kama ambavyo tunavyoona amali zikifanywa katika mji wa Maka au katika mji wa Madina, sehemu tukufu hizo, basi zinatukuka kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fima siwahu illa almasjid alharam. Kwa maana sala moja tu katika msikiti wangu huu ni bora kuliko swala 1000 katika misikiti mingineyo isipokuwa msikiti wa Maka. Kwa hiyo kwa nini swala moja imetukuka pale? Ni kwa sababu li'idhami almakan, kutokana na ule utukufu wa pahala. Kwa hiyo kwa kuwa amali zinatukuka kwa pahala zinapofanyika, basi pia vile vile hutukuka kwa nyakati ambazo zinafanyika. Lakini pia vile vile katika matendo ambayo yanayosuniwa katika kumi hili ni asiyam, kufunga. Kufunga saumu ni jambo linalosuniwa sana katika kumi hili, lidukhulihi fil a'mali saliha, kwa sababu funga inaingia katika yale matendo mema yaliyokuja kwenye hadithi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi katika kumi hili tulilokuwa nalo. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Hunaida bin Khalid an imraatihi, kutoka kwa mkewe, an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, na yeye amepokea mkewe kutoka kwa mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qalat, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhilhijja, anasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku 9 za Dhul Hijjah, siku 9 za mwanzo za mfungo tatu. Wa yauma Ashura, na alikuwa akifunga pia vile vile siku ya Ashura, mwezi 10 mfungo 4 ambayo tulimtangulia kuisema. Wa thalathata ayamin min kulli shahrin, na alikuwa akifunga siku 3 za kila mwezi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku 3 za kila mwezi, kwa maana zile hasa zile siku 3 nyeupe, mwezi 13, 14 na 15. Kwa hiyo hapa kama hadithi iliyo tunavyoiona kwamba imepokewa na Abu Daud na Nasai na wengine. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuhudia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku zote hizi 9. Kwa hiyo ni vyema basi na sisi tukaweka azma na tukajitahidi katika kuzifunga siku hizi 9. Kwa kila ambaye atakuwa na uwezo, basi tuzifunge hizi siku 9 kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuzipata hizi fadhila zilizomo katika kumi hili. Na kama huwezi kulifunga au kufunga siku zote 9, basi jitahidi ufunge siku nyingi katika siku hizi 9. Kama huwezi 9, funga 7, 8, ili mradi kwamba jitahidi katika kufunga hizi siku 9 ili tuweze kuvuna matunda yaliyomo ndani yake. Lakini pia vile vile kama tutavyokuja kuona kwamba katika siku hizi 9 inayosuniwa zaidi, kwa maana inayokokotezwa zaidi ni ile siku ya Arafa ambayo tutakuja kuona fadhila zake na fadhila za kufunga katika siku ile. Lakini pia vile vile tunaona katika matendo Al-Imam An-Nawawi rahimahullah amesema kuhusiana na kufunga katika siku hizi 9, amesema annahu mustahabbu istihbaban shadidan, ya kwamba kufunga katika siku hizi zinaitwa kwamba ni ayyamul ashr, siku 10, ingawa kwamba zinazofungwa ni siku 9 kwa sababu lil aghlabiyya, kwa maana ya kwamba ndivyo ilivyozoeleka na ndivyo zilivyokuja.
Lakini hasa kufunga siku 9, kwa sababu siku ya 10 ni siku ya Idi ambayo ni haramu kuifunga. Kwa hiyo amesema al-Imam an-Nawawi kwamba annahu mustahabbu istihbaban shadidan, kufunga siku hizi ni jambo linalosuniwa na kupendekezwa, pendekezo kubwa sana, pendekezo ambalo ni kubwa, kwa maana tunaweza kusema kwamba ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imesisitizwa na kukokotezwa kwa kila ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tujitahidi katika kufunga na Allah Azza wa Jalla atatuwepesishia. Pengine hivi sasa utaziona ni nyingi tu, lakini zikishamaliza utaona kwamba kaanaha ashiyatan au duhaha, kama kwamba asubuhi au jioni tu. Kama tunavyoona mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyoanza na kumaliza, na kwa kama tumeanza leo tumemaliza kesho. Lakini pia vile vile katika matendo ambayo yanayosuniwa kufanywa katika masiku haya tuliyokuwa nayo ni at-takbiru wat-tahlilu wat-tahmid, kukithirisha kuleta takbira, kuleta tahlil na kuleta tahmid. Tunatakiwa tulete hizi takbira na tuhuishe sunna hii kwa hadithi ambayo iliyotangulia huko nyuma na ambayo imerejewa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin a'zamu inda Allah, hakuna katika masiku ambayo ni matukufu zaidi ya amali ndani yake na kuwa ni tukufu zaidi na inapendeza zaidi kwake yeye min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko zile amali zinazofanyika katika masiku haya 10. Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, kwa hiyo kithirisheni ndani yake kuleta takbira, kuleta tahlil na kuleta tahmid. Na tahlil inatokana na la ilaha illa Allah, takbir inatokana na Allahu akbar, na tahmid inatokana na alhamdulillah. Kwa hiyo kithirisheni kuleta dhikri hizi. Allahu akbar, tahlil kwa maana la ilaha illa Allah, takbir Allahu akbar, na tahmid ni kusema alhamdulillah. Na katika kuoneshwa namna gani walivyolipokea hili masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, tunaambiwa hapa kwamba kana Ibn Umar wa Abu Huraira radhiyallahu anhum ajma'in, kwamba walikuwa masahaba hawa watukufu Ibn Umar na Abu Huraira yakhrujani ila suq, wakitoka kwenda sokoni huko, watu ambako wanakokuwa zaidi akili ziko katika mambo ya kuuza na kununua, watu zaidi wanakuwa katika dunia huko. Sasa wanakwenda huko huko kuwafata. Fi ayami al-ashri, katika hili kumi, katika hizi siku kumi za mwanzo za Dhul Hijjah, yukabbirani, wanaanza kuleta takbira huko, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, na watu sasa wanazinduka na kuleta takbira kwa kuwasikia wao takbira zao. Kwa hiyo hivi wao walikuwa wakifanya sunna, kwa maana wanahuisha zile adhkari za kumi hili la mwanzo la Dhul Hijjah, lakini pia wanawazindua na wengine ya kwamba wanatakiwa walete, wasizame tu katika dunia, bali walete takbira, wamkabiri Allah katika siku hizi kumi za Dhul Hijjah. Kwa hiyo na sisi tufuate nyenendo zao masahaba, ili kwamba tuweze kulitumia vizuri kumi hili na tuweze kupata zile fadhila ambazo zilizokuja ndani yake. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Lakini pia vile vile katika kwa hiyo kama tunavyoona hapa kwamba inapendeza takbira kuwa jahra, kwa maana kuwa wanaume wanyanyue sauti zao katika kuleta hizi takbira kutokana na kitendo cha hawa masahaba kama tulivyoona ridwanullahi ta'ala alaihim. Lakini pia vile vile kwa wanawake wao kama inavyojulikana kwamba hawatotakiwa kunyanyua sauti zao, bali wataleta kwa sauti ambazo watazojisikia wenyewe. Kwa hiyo tulete takbira hizi katika maeneo yetu, ikiwemo sehemu za kazi, ikiwemo tukiwa katika vipando, tukiwa njiani, tukiwa majumbani mwetu, tukithirishe kuleta hizi takbira na ni muhimu sana kwetu kuifufua na kuihuisha sunna hii ambayo imeghafilika, baadhi ya watu wameghafilika nayo. Leteni takbira, leteni takbira kwa wingi kabisa, kwamba tuweze Kuhuisha sunna hii. Na mfano mzuri wa mtu kuleta takbira kuanza nyumbani, wazoeshe watu wa nyumbani kuleta hii takbira. Usione takbira, au hata kama umerekodi rekodi, ile rekodi itakuwa inakukumbusha sasa wewe.
No, Campbell's on the call. I was
Kwa hiyo tujitahidi katika kuleta takbira katika siku hizi za mwanzo za Dhul Hijjah. Na katika vile vile matendo ambayo yanayosuniwa kuletwa au kufanywa katika kumi hili tulilokuwa nalo ni hii takbira. Na sasa tuangalie siyaghuhu, siyagh zake, kwa maana mifumo iliyokuja ya takbira na iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumekuja mifumo mbalimbali ambayo imepokelewa na masahaba na tabi'in. Miongoni mwa mifumo hiyo ya kuleta takbira ni kama hii ifuatayo. Tunaweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ukawa unasema hivyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Tayari huo ni mfumo ambao pia umepokewa wa kuleta hizi takbira za Dhul Hijjah. Lakini pia vile vile unaweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar walillahi alhamd. Hii pia unaweza ukaileta, kwa maana ukaileta mara mbili hizi takbira za mwanzo Allahu akbar, Allahu akbar, ambapo ndipo tutapokuja kuona tofauti yake na kati ya hii takbira inayokuja. Kwa hiyo unaweza kuzileta mara mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Lakini pia vile vile unaweza kuileta mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kwa hiyo zote hizi ni mifumo ambayo imepokewa ya takbira. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaleta mfumo mmoja, wakati mwingine ukaleta mwingine, ili kwamba zile takbira zetu zienee mifumo yote ile aliyoiasisi na kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa masahaba zake. Kwa hiyo tujitahidi katika kuzileta hizi takbira na midomo yetu isikauke katika vipindi hivi. Tulete takbira ili tuweze kuhuisha sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tuangalie anwa'u takbir, aina za hizi takbira za Dhul Hijjah. Kuna takbirun au takbiratun mutlaqa, kwa maana takbira ambazo zimeachiwa huru za nyakati zote, unaweza kuzileta mchana na usiku. Hizi ndio zipi? Hizi yani hutakiwa kuletwa tokea unapoingia mwezi wa Dhul Hijjah, yani unapoandama tu. Kama hivi leo baadhi ya nchi tayari umeshaandama, basi tukithirishe kuleta hizi takbira. Lakini pia vile vile inaendelea kuletwa hadi katika sala ya alasiri ya siku ya mwisho ya siku za Tashriq, kwa maana tarehe 13 Dhul Hijjah, mwezi 13 Dhul Hijjah, kwa maana ile sikukuu ya mwisho, sala ya alasiri pale inakuwa tayari ndio tunamalizia, kwa maana kabla ya kuzama kwa jua, kwa sababu likishazama jua maana yake siku imeshamalizika. Kwa hiyo hizi zinaitwa takbiratun mutlaqa, takbira ambazo zimeachiwa huru tokea mwezi unaandama mpaka siku za tashriki zinapomalizika. Lakini pia vile vile aina nyingine ya hizi takbira ni takbiratun muqayyada, kwa maana ni zile takbira zilizofungwa, takbirun khasun muqayyad, kwa maana takbira maalum ambazo zimefungwa, yani zimefungwa kwa nyakati na pahala maalum. Nyakati gani na pahala gani? Wakati ni kwamba huletwa baada ya kila sala ya fardhi, kwa maana kila baada ya sala ya fardhi inatakiwa kwamba tulete hizi takbira, na takbira ndo zile zile, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hiyo tunaanzia baada ya sala ya alfajiri siku ya Arafa mwezi 9 ile baada ya alfajiri. Sasa pale ndo zinaanza sala hizi. Baada kishamaliza tu baada ya sala ya alfajiri siku ya Arafa, basi unaanza sasa kuleta takbira kila baada ya sala hadi baada ya sala ya alasiri siku ya mwisho ya siku ya tashriq. Kwa hiyo nazo hizi zinamaliza kwa kumalizika kwa zile siku za tashriq kama zinavyomaliza zile takbiratun mutlaqa. Kwa hiyo wakati wa kumaliza takbira ndio huo huo mmoja kwa zile mutlaqa, takbiratun mutlaqa na takbiratun muqayyada, lakini zinatofautiana wakati wa kuanza. Hizi za muqayyada zinaanza katika ile siku ya Arafa, lakini zile za mutlaqa zinaanza tokea mwezi kuandama. Almuhimu kwamba tunatakiwa tujitahidi katika kuleta hizi takbira zote zilizokuwa ni mutlaq na muqayyad, kila moja kwa wakati wake na pahala pake, ndipo tutapoweza kuzipata fadhila na kupata thawabu na ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku inayosisitizwa zaidi kufungwa ni hii siku ya Arafa, kama tulivyotangulia kutanguliza huko mwanzo. Siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Hii ni siku maalum kabisa, kwani yaumu Arafa huwa yaumu maghfirati dhunub, siku ya Arafa ni siku ya kusamehewa madhambi. Wa yaumul itqi minan niran, na siku ya mja kuachwa huru na moto. Allah azza wa jalla tusamehe sote na tuache huru na moto. Siku ya Arafa hii ni siku kama tulivyoona hapo, ni siku ambayo Allah azza wa jalla anajigamba, kama tulivyokuja kuona katika hadithi ya mbele hapo kwamba Allah azza wa jalla anajigamba mbele ya malaika. Naam, kinachodhihiri hapo mbele yetu ni Jabal Arafa, ni mlima ule wa Arafa, au kwa jina jingine unaitwa Jabalur Rahma, mlima wa Rahma, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama na kuomba dua hapo maeneo ya hapo. Sasa sio lazima kwa mahujaji kwa maana kwenda hapo, lakini tu ilivyozoeleka na wengi kwamba wanakwenda kuvamia hapo, lakini kumbe inavyotakiwa kwamba uwepo katika lile eneo tu la Arafa, hakuna haja ya kufanya misongamano hapo, kwani fadhila zinapatikana katika eneo lote la Arafa kama alivyosema Mtume sallam, waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqifun, kwa maana nimesimama hapa, lakini eneo la Arafa lote ni sehemu ya kusimama, tusing'ang'anie katika sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu ya Arafa. Na hii siku ya Arafa ni siku tukufu sana, ambapo kama tunavyoona hapo katika hadithi ya kwamba Mayahudi waliitamani iwepo kwao siku hii, lakini Allah azza wa jalla hakuwajalia. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Tariq bin Shihab radhiyallahu anhu amesema, jaa rajulun min alyahudi ila Umar radhiyallahu anhu, alikuja mtu katika Mayahudi kuja kwa Umar, Sayyidina Umar radhi za Allah ziwe juu yake, akasema mtu yule katika Mayahudi, ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya katika kitabu chenu Qur'ani ambayo mnayoisoma aya hiyo, lau alaina nazalat ma'shara alyahud, lau ingelikuwa imeteremka kwetu sisi kundi la Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma idan, basi tungelifanya siku hiyo kuwa ni idi, ni siku ya sikukuu kabisa. Taban wao wanafanya sikukuu zao kwa matashi ya nafsi zao tu, wakishapanga siku basi ishakuwa ni sikukuu na ishakuwa ni idi hiyo. Lakini tofauti na sisi Waislamu, idi zetu ni idi ambazo tumezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna ruhusa ya kuongeza idi zaidi ya zile idi mbili, Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na idi ya wiki ambayo ni Eid al-Usbu', siku ya Ijumaa. Basi Waislamu tena hawana Naam. Akasema Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wa ayu aya, na ni aya gani hiyo? Qala, akasema ni aya hii ya Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Kwa maana al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini, kama ilivyo katika Suratul Maida aya ya 3. Kwa hiyo aya hii au aya hii kama anavyosema, kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema kwamba najua mimi imeteremka wapi na lini imeteremka. Faqala Umar radhiallahu anhu, akasema Sayyidina Umar, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi, hakika yangu mimi ninajua siku ambayo iliyoteremka aya hii, wal makana alladhi nazalat fihi, na pahala ambapo iliteremka. Nazalat ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam biarafatin fi yawmi jum'ah, kwa maana imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la Arafa katika siku ya Ijumaa. Taban hapa tunaona ya kwamba Allah Azza wa Jalla ameiteremsha aya ya kukamilisha dini yake katika siku tukufu, siku ya Arafa. Lakini pia vile vile Mayahudi walitamani aya hii ingeteremka kwao, kwa sababu ingelikuwa ni hoja ya kwamba wale wanaokuja wote, kwa maana mitume wanaokuja wote, kwa maana wao hawalazimiki kuwafuata, lakini hawana aya hiyo inayosema hivyo, bali aya walizokuwa nazo zinabashiria kwamba watakuja mitume, watakuja mitume. Kwa hiyo wamefungika kwa hilo. Lakini Waislamu tayari tumekuwa na fadhila kubwa, tuna neema kubwa ya kwamba dini imekamilika. Hatuna haja ya kutafuta nyongeza wala kupunguza, bali ni juu yetu kuyafanya yale yaliyokuja kwa ukamilifu na kuacha yale yaliyokatazwa. Kwa hiyo hii pia vile vile inaonesha utukufu wa siku ya Arafa ambayo imeteremka aya hii. Lakini pia vile vile katika kuonesha fadhila za kufunga siku hii ya Arafa, imekuja hadithi kutoka Abi Qatada, radhi za Allah ziwe yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu, ya kwamba itafuta dhambi zile ndogo ndogo za mwaka ambao umepita kabla yake, kwa maana mwaka uliopita, wasanata allati ba'dahu, na mwaka ambao ni wa baada yake, yani baada ya ile Arafa, yani mwaka huu unaomalizia, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine kwamba yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, funga ya siku ya Arafa inafuta dhambi za mwaka uliopita na mwaka huu ambao uliobakia, yani unaomalizika na Dhul Hijjah. Na hapa imesemwa kwamba kama walivyosema wanazuoni ya kwamba dhambi zinazosamehewa ni zile dhambi ndogo ndogo, dhambi ndogo ndogo ambazo mja anazifanya kwa kuteleza, lakini dhambi kubwa kubwa ni wajibu kuleta toba, ni wajibu kuleta toba kwa kujivua kutoka katika hizo dhambi, lakini pia kuazimia kwamba hutorejea tena na kujuta kwa nini ulifanya, na kama kuna haki za watu basi uhakikishe unazirejesha au unapata ridhaa zao. Na aliposema Mtume sallam, ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah, na matarajio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah ni matarajio ya uhakika. Allah azza wa jalla hawezi kumwangusha mtume wake. Kwa maana hiyo natarajia, kwa maana hilo ni jambo limeshakuwa. Kwa maana mtu akifunga siku ya Arafa basi malipo yake ni haya, na hasa kuna sisitizwa kuwepo na ikhlas ili kuweza kupata malipo makubwa zaidi kuliko haya.
Kwa hiyo siku moja, kufunga siku moja tu kwa miaka miwili ni ujira ulioje na ni fadhila zilizoje, ni upendeleo mkubwa kabisa kwetu sisi ambao tunatakiwa kwamba tujitahidi katika kufanya ibada hizi na kufunga siku hii ili tuweze kupata zile fadhila zake. Lakini pia vile vile hadithi hii kama tulivyoona hapo imepokewa na kutoka kwa Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib amesema qalat Aisha radhiyallahu anha, kwamba amesema Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, yani hakuna siku anayoacha Allah azza wa jalla kwa wingi anawaacha huru kwa wingi waja kutokana na moto kama anavyoatika hii siku ya Arafa, yani siku hii kutokana na moto. Allah tujalie katika hao. Jalla hukaribia na malaika, kisha anajigamba kwao kwa malaika Haijarudi kwa.
Network. Naam. Kama tulivyoeleza kwamba Allah Azza wa Jalla anajifaharaika kwa siku hii ambapo waja wake wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, fa thumma yubahi bihim almalaika.
Kama tunavyo tumepata tatizo la network kidogo, lakini kama tulivyoona hadithi hii pia vile vile inaonyesha umuhimu wa siku ya Arafa, ambapo Allah Azza wa Jalla anajigamba mbele ya malaika kuonesha kwamba waja wake wametoka kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile katika kuonesha utukufu wa siku hii pamoja na kumi hili, hadithi hii kama tulivyoona imepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Haji, mlango wa katika fadhila za haji, umra na siku ya Arafa. Naam, lakini pia vile vile siku ya Idi pia ni katika siku bora, wa huwa afdalu ayami as-sana inda ba'd al-ulama, nayo ni katika siku bora kabisa katika siku za mwaka kulingana na baadhi ya kauli za wanavyoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'zamu al-ayami inda Allahi yawmu an-nahri thumma yawmu al-qarr, kwamba siku bora mbele ya Allah azza wa jalla ni siku ya kuchinja ambayo ni ile mwezi 10, thumma yawmul qarri, kisha siku ya kutulizana. Siku ya kutulizana ni ile siku ya mwezi 11 ya Dhul Hijjah, ambapo mahujaji wanatulizana katika mahema yao katika viwanja vya Mina. Hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud na kaisaisha Imam Al-Albani. Kwa hiyo kwa kuwa hizi ni siku bora, basi ni vyema Waislamu wasimuasi Allah Azza wa Jalla katika siku hizi. Imekuwa inasikitisha sana kuwaona Waislamu wanamuasi Allah katika siku bora katika masiku ya mwaka, na maasi yakiwa katika nyakati zilizokuwa ni tukufu, basi yanakuwa ni mazito na ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tusimuasi Allah katika masiku yote, lakini zaidi tusimuasi katika haya masiku matukufu. Lakini pia vile vile katika mambo yanayosuniwa kufanywa katika siku hizi, imepokewa ya kwamba ni muhimu sana kwa kila mwenye uwezo kuchinja katika siku ile ya sikukuu pamoja na zile siku za tashrik ambazo ni mwezi 11, 12 na 13. Imepokewa na Sayyidina Anas radhi za Allah ziwe juu yake hadithi kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhabaha qabla as-salah fa innama dhabaha li nafsihi, yani mtu ambaye atakayechinja kichinjwa chake kabla ya sala ya Idi, basi huyo inakuwa amejichinjia yeye mwenyewe tu nafsi yake na kupata kitoweo tu. Wa man dhabaha ba'da as-salah, na yule ambaye atakayechinja baada ya sala ya Idi, faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnata almuslimin, basi kwa hakika huyo ibada yake itakuwa imetimia hiyo ya kuchinja na amesibu sunna ya Waislamu na kuipatia. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba vichinjwa vyetu tuchinje baada ya kusali sala ya Idi, sio kabla. Mmoja katika masahaba alichinja kabla ya Idi kwa ajili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kitoweo akisha swali, basi baadaye akamwambia kwamba inabidi urejee kuchinja kichinjwa chako. Lakini pia vile vile siku za tashriki unaweza kuchinja, sio lazima iwe ile siku ya Idi, bali siku zote zile za tashriki, siku ya mwezi 11, 12 na 13, zote hizi unaweza kuchinja. Na kuna ikhtilafu kuhusiana na tarehe 10, 13 ya Dhul Hijjah, lakini ni vyema mtu ukaharakisha kila ukichinja mapema ndio bora zaidi. Wa fi kulli ayami tashriki dhabhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika siku zote za tashriki mtu anaweza akachinja. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad. Kwa hiyo siku zote hizi unaweza ukachinja na hakuna tatizo lolote. Kwa yule mtu ambaye atakuwa na uwezo kisha hakuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man kana lahu sa'atun, yule mtu ambaye atakuwa na uwezo wala yudhahi, na ikawa hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, basi mtu huyo asikaribie eneo letu la kusalia, kama ilivyo katika Sahih Jami. Kwa hiyo unatakiwa kwamba kila ambaye ana uwezo basi ajitahidi katika kuchinja, ili kwamba tuweze kupata sunna hii.
Na watu wamekuwa wanafanya mambo mengi tu ambayo yana gharama zaidi kuliko hata hicho kichinjwa, lakini mtu huyo huyo atasema kwamba sina uwezo wa kuchinja. Mbona hivi vitu vingine ambavyo si vya lazima umeweza kuvifanya? Kwa hiyo tuwekeni azma ya kuchinja na Allah atatuwafikisha. Lakini pia vile vile katika mambo ambayo yanatakiwa ajiepushe yule aliyeazimia kuchinja, kama ilivyopokelewa hadithi kutoka Bibi Ummu Salama radhi za Allah zaidi yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha raaitum hilala Dhulhijja, mutakapouona mwezi wa Dhul Hijjah, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja, falyumsika an sha'rihi, wazuilia asikate nywele zake wala asikate, kwamba fala yakhudh min sha'rihi wala min adfarihi hatta yudhiya, ya kwamba maana ndio ile ile ya kwamba yake wala katika kucha zake mpaka achinje. Shamaliza kuchinja basi tena akashakuwa huru. Kwa hiyo ni vyema basi mtu akajisafisha kabisa nywele zake na akakata kucha zake kabla ya kuandama kwa mwezi kama amekusudia kuchinja. Na hapa anayekusudiwa zaidi ni yule anayechinja, sio wale wanafamilia. Kwa maana anayechinja katika nyumba atakuwa ni mmoja, ni baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mama mwenye nyumba na watoto wote watakuwa hawahusiki na katazo hili. Sasa ayuhuma afdal, dhabhu al-udhiya au at-tasadduq bi thamaniha, kipi kilicho bora, ni kuchinja udhiya au kutoa sadaka ile thamani yake? Taban wamesema wanazuoni ya kwamba dhabhu al-udhiyati afdal min at-tasadduq bi thamaniha, kuchinja udhiya ni bora zaidi kuliko kutasaddaqi kwa thamani yake. Nassa ala hadha fuqaha, mafaqihi na maulama wamelitolea wamelieleza hili na kulitaja katika vitabu vyao. Wadhalika lilati, na hii ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba anna ithara sadaqati ala al-udhiya yufdi ila tarki sunnatin sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kufadhilisha sadaka juu ya kuchinja, kwa maana ukasema si bora mimi nimpe hizi pesa kuliko kwenda kuchinja. Kwa hiyo kufadhilisha hiyo sadaka yufdhi ila tarki sunnatin sanna Rasulullah, inapelekea kuacha ile sunna aliyoisunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchinja, na kwamba yeye mwenyewe alichinja na akautaka umma wake uchinje. Kwa hiyo ikiwa kila mtu sasa anatoa sadaka, hicho kichinjwa kitakuweko wapi? Hiyo shiar na alama ya kuonesha ile ni siku ya kuchinja itakuweko wapi? Kwa hiyo utakutia kwamba ni sunna itakuwa inafifishwa. Lakini pia vile vile anna nabiy sallam dhaha wal khulafa'u ba'dahu, na kwamba Mtume sallam yeye mwenyewe alichinja na makhalifa baada yake walichinja, na ambao tumetakiwa kwamba tufuate sunna zao, tamassaku biha, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu waliongofu. Walau alimu anna as-sadaqata afdal la'adalu ilaiha, lau kwamba wangelijua ya kwamba kutoa sadaka kwa thamani ya kile kichinjwa ni bora, basi wangelikwenda huko, wangelifanya jambo hilo. Lakini kwa kuwa wanajua ya kwamba kuchinja ni bora, ndio maana hawakutoa thamani yake. Lakini pia vile vile katika sababu alizozitaja katika jambo hilo ni kwamba dhabhul udhiya afdalu min at-tasadduq bi thamaniha, ni kwamba anna al-adahi wajibatun inda ta'ifatin min al-fuqaha, kwamba vichinjwa, kwa maana kuchinja ni jambo la lazima kwa baadhi ya mafuqaha, kwa baadhi ya kundi la wanawazuoni wa fiqhi. Amma at-tasadduq bi thamaniha fahuwa tatawwu'un mahdh, ama kutoa sadaka kwa thamani ya kichinjwa kile, hiyo ambalo ni la fardhi, si jambo la lazima, si jambo lilosisitizwa, lakini lilosisitizwa zaidi ni kuchinja kichinjwa. Lakini pia vile vile sababu nyingine, anna al-adahi tafutu bifawati waqtiha, kwamba vichinjwa vinapita kwa kupita wakati wake, kwa maana vinakosekana kwa kumalizika kwa wakati wake. Ukishamaliza hizo siku ya Idi na siku za tashriki, huwezi ukachinja tena, ikiitwa ni udhiya. Bikhilafi sadaqati bithamaniha fa innahu la yafut, tofauti na sadaka, kutoa sadaka kwa thamani yake, wakati wowote unaweza ukatoa sadaka, tofauti na hii udhiya ina wakati maalum.
Lakini pia vile vile katika sababu kwamba anna fiha jam'an baina at-taqarrubi ila Allah, kwamba ndani yake kuna kukusanyika baina ya kujikurubisha kwa Allah biiraqati dam, kwa kutoa damu, kwa kumwaga damu, watasadduq, na kutoa sadaka, kwa sababu ukishachinja inasuniwa kwamba kutoa fungu humo la sadaka na kutoa fungu jingine la zawadi na jingine unakula nyumbani. Wala shakka anna aljamaa baina alqurbatayn afdal, na hakuna shaka kwamba kukusanya baina ya sunna mbili au mambo mawili matukufu ni bora zaidi kuliko kufanya jambo moja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu zilizotolewa na wanazuoni kuonesha ya kwamba kuchinja ni bora zaidi kuliko kutasaddaq kwa thamani yake. Na katika masail muhimu vile vile kuyafahamu katika masala haya ya kuchinja ni kwamba haifai kumpa ujira yule mchinjaji kutokana na kichinjwa kile. Mkakubaliana basi na mimi utanipa labda paja, utanipa kitu fulani. Hapana, inatakiwa ujira wake uweko mbali. Yeye kama anapewa apewe tu sadaka, lakini asipewe kwamba ni ujira, kwa sababu itakuwa tunaharibu ile ibada. Bi ayi shay'in nastaqbilu 10 Dhulhijja, tupokee hii 10 Dhulhijja, kumi hili kwa kufanya vipi? Kwa kufanya nini? Bitaubati sadiqa, kwanza tunatakiwa tupokee kwa kuleta toba ya kweli, toba ya kikweli kweli na kurudi kwa Allah azza wa jalla, kwani tukiingia huku tuna madhambi, basi hiyo ni sababu ya kunyimwa taufik. Naudhu billahi min dhalik. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni na rudini kwa Allah kwa toba iliyokuwa imetakasika, toba ya kweli kweli, kwa kuachana na madhambi na kujuta kwa nini tuliyafanya na kuazimia kwamba hatutorejea na kurejesha haki ya kila mwenye haki yake, kama ilivyo katika Suratu Tahrim aya ya 8. Na akasema Allah azza wa jalla, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mupate kufanikiwa, kama ilivyo katika Suratu Nur aya ya 31. Lakini pia vile vile tuupokee au tupokee kumi hili kwa al-azmu, kwa kuazimia, al-azmu al-jaddu ala ightinami hadhihi al-ayyam, kwa kuazimia kiukweli kabisa katika kuyatumia masiku haya tuliyokuwa nayo. Tuwe na azma ya kweli ya kwamba tutatumia fursa hii na hatutoipoteza na ikapotea bure, bali tutaitumia kiukweli, na tukiweka azma basi tutawakkal. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia basi mtegemee Allah. Allah anapenda wenye kutegemea. Lakini pia albu'du anil maasi, kujiweka mbali na maasi na madhambi ya aina zote, tujiweke mbali na maasi ili tuweze kupata taufiki ya Allah na fadhila zake na rehma zake. Lakini pia vile vile hunaka a'malun ukhra, kuna matendo mengine ambayo yustahabu al-iktharu minha fi hadhihi al-ayyam, yanasuniwa kukithirisha katika masiku haya ambayo tuko nayo. Katika matendo hayo qira'atul Qur'ani wa ta'allumuhu, kusoma Qur'ani na kujifundisha na kujifunza na kuisoma pamoja na kuisomesha. Hii ni katika matendo ambayo ni muhimu sana katika masiku kama haya. Tunajua kwamba dhikri inatakiwa iletwe kwa wingi katika masiku haya, na dhikri ilikuwa ni bora zaidi ni Qur'an. Lakini pia alistighfar, kuleta istighfar, kumuomba Allah azza wa jalla msamaha kutokana na makosa yetu kwa wingi. Lakini pia vile vile katika matendo ni birrul walidain, kuwafanyia wema na ihsani wazazi wawili wakiwa wako hai, basi kuwafanyia wema kila aina ya wema na kuwafurahisha, kuingiza furaha katika nyoyo zao. Lakini kama wametangulia, basi ni kuwaombea dua na kuwatolea sadaka na kuwafanyia mambo mbalimbali ya kheri ambayo yatawafikia. Lakini pia vile vile silatul arhami wal aqarib, kuunganisha ukoo na kuunga udugu, vile vile ni katika sunna ambazo zinasuniwa na matendo mazuri na muhimu ambayo Ya kufanya katika kipindi hichi. Lakini pia ifshau salami wa it'amu ta'am, kueneza salamu, kutoa salamu, kupeana salamu na kulisha chakula. Kwa maana tumsalimie kila ambaye tunamjua kwamba huyu ni Muislamu hata kama humjui. Lakini pia vile vile tuwe tuna utamaduni wa kulisha chakula, ima kumpa mtu chakula akale na familia yake, kwa maana akapike akale na familia yake, au kumwalika aje ale. Na taban itaangaliwa ni ipi bora zaidi ambayo itakuwa inamnufaisha maskini au inamnufaisha hata ambaye si maskini. Lakini pia al-islahu baina nnas, kusuluhisha baina ya watu ambao wamezozana na kugombana, kuwasuluhisha na kuwafanya kuwa ni kitu kimoja. Hiyo ni katika matendo anayopenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuanzia katika majumba yetu, mitaa yetu, lakini pia katika jamii yetu nzima. Kuamrisha mema na kukataza mabaya ni katika matendo ya kukithirisha katika masiku haya. Pia vile vile hifdhul lisani wal farj, kuhifadhi ulimi na kuhifadhi sehemu za siri zisimuasi Allah azza wa jalla, kama tulivyokuja katika hadithi kwamba viungo vinavyowapelekea zaidi watu motoni ni hivi viwili, kwa maana ni ulimi pamoja na sehemu za siri zikitumika katika kumuasi Allah azza wa jalla. Lakini pia vile vile katika matendo ya kukithirisha alihsanu ila aljiran, kuwafanyia ihsani majirani waliotuzunguka, kila aina ya ihsani, kila aina ya wema tuwafanyie majirani zetu ili tuweze kupata ujira uliomo katika masiku haya. Lakini pia vile vile ikramu dhaif, kumkirimu mgeni kwa aina zote za ukarimu, kumkaribisha na kumkarimu kwa kila aina ya ukarimu. Hiyo ni katika matendo mema ambayo anayoyapenda Allah azza wa jalla. Pia vile vile walinfaqu fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah, kuwapa watu ambao wanaofundisha dini au wanaosoma dini, au kutoa katika njia ya Allah, njia za ilmu, njia za da'wa, zote hizo ni katika al-infaq fi sabilillah. Lakini pia vile vile imatatul adha ani tariq, kuondoa uchafu au kitu chenye maudhi katika njia, ni katika sunna ambazo zinatakiwa tuzifanye, tuwe na utamaduni huo. Umeona kitu ambacho kinawaudhi watu, basi kiweke pembeni, hiyo tayari ishakuwa ni sadaka na ishakuwa ni amali njema. Lakini pia vile vile kafalatul aitam, kusimamia na kuwalea mayatima, ikiwa ni kwa kuwasaidia kwa fedha, lakini pia kuwachukua na kukaa nao nyumbani pia vile vile ni jambo kubwa na ni jambo zuri kabisa kuwalea mayatima, kama alivyosema Mtume sallam kwamba mimi na mtu ambaye anayemlea yatima peponi tutakuwa kama vidole hivi viwili, akaashiria kidole cha kati na kidole cha shahada. Lakini pia vile vile ziara marda, kuwatembelea wagonjwa tunaowajua na tusiowajua. Ni sunna kufanya hivyo, kuwatembelee wagonjwa wale ambao tunaowajua na tusiowajua, kwani kufanya hivyo ni katika matendo mema pia vile vile. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kiurefu, au unaweza kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad kiufupi na kadhalika. Lakini pia vile vile katika matendo ni adamu idhai almuslimin, kuto kuwaudhi Waislamu, bali si Waislamu tu, hata waliokuwa si Waislamu tunatakiwa tusiwaudhi wala tusiwakere, kwa sababu tumekuja sisi kuwa ni rehma. Umma huu ni rehma kwa ajili ya kuwavuta watu wote wawe katika hidaya, wote wawe katika Uislamu. Pia vile vile waduau lilikhwani bidhahri lghaib, kuwaombea dua ndugu na jamaa pasi na wao kujua. Hiyo ni katika dua ambazo zisizorudi. Kumwombea dua mwenzio bila yeye kujua ni katika dua ambazo zisizorudi. Kwa hiyo tujitahidi katika kuombeana dua ili kwamba dua zetu ziweze kupanda. Lakini pia addu'a baina al-adhani wal iqama, tujitahidi katika kuomba dua baina ya adhana na iqama, kwani nyakati hizo ni katika nyakati ambazo dua hazirudi kama ilivyokuja katika hadithi. Pia kuna amali nyingine ambazo Hupendeza kukithirishwa katika siku hizi 10 za Dhul Hijjah, kama vile ghadhul basari an maharimillah, kuinamisha macho kwa kutokutizama aliyoyaharamisha Allah azza wa jalla, lakini pia vile vile idkhalu sururi ala almuslimin, kuwaingizia furaha Waislamu kwa kila jambo unalohisi kwamba hili nikilifanya Waislamu watakuwa wana furaha, basi jambo hilo linapaswa kufanywa. Lakini pia vile vile ashafaqatu bidhuafa, kuwaonea huruma wanyonge madhaifu, ni jambo ambalo linalosisitizwa pia vile vile. Tujitahidi katika kuwafanyia wema wale madhaifu wanyonge, ili kwamba tuweze kuzipata fadhila za siku hii. Lakini pia vile salamatu sadri wa tarki shahna, kuwa na usafi wa moyo na kuacha kutokuwa na madukuduku na uadui na uhasama na madonge katika nyoyo zetu. Tuwe ni wasafi, tusiwe tuna mambo ambayo tumeyafutika katika vifua vyetu, bali tunatakiwa tuwe ni wawazi, tuwe tunasameheana, tuwe na usalama wa nyoyo zetu, ili kwamba tuweze kuvuna mazuri yaliyomo katika masiku haya. Lakini pia kuwepo na at-taawun ma'a almuslimina fima fihi khair, kushirikiana na kusaidiana miongoni mwa Waislamu katika yale mambo ya kheri. Tusaidiane. Umemwona Muislamu mwenzio ni mzito katika baadhi ya mambo fulani, basi msaidie. Kuna malipo makubwa kabisa katika kumsaidia katika kheri. Kwa hiyo tunamuomba Allah Azza wa Jalla kwa rehma zake na fadhila zake aturuzuku mwisho mema na aturuzuku taubatan nasuha na tuingize janna bila hisabu wala adhabu, pamoja na wazee wetu na Waislamu wote kwa jumla. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairal jazaa ustadh.
Amin.
Hapa kuna suala ustadh, hapa limeulizwa, nitakusomea. Kuna suala limeulizwa, anasema muulizaji amesema kwamba umezungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku 9 za Dhul Hijjah, na kuna hadithi na nyingine ihtilafiana, ipi iko sawa katika hadithi?
Naam. Naam.
Kuna nyingine kafunga, kuna nyingine hajafunga kutokana na manani yake. Sasa hivi anaulizia hadithi ya Bibi Aisha ambayo yeye amesema ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saiman fil ashr qat. Sasa anasema ipi sasa katika hizo mbili?
Tayib. Hapo wanawazuoni wanaosema kwamba almuthbit muqaddamun ala almunfi, kukitokezea tofauti ya dalili mbili kama ilivyo katika usulul fiqh kwamba ile inayothibitisha jambo inatangulizwa zaidi kuliko ile ambayo inayokanusha, kwa sababu wanasema almuthbit lahu mazidu ilmin, kwamba anayethibitisha ana elimu ya ziada ambayo yule anayekanusha hajaipata. Kwa hiyo pengine Bibi Aisha radhiallahu anha hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mmoja katika wake zake kama ilivyo katika hadithi tuliyosoma kwamba amemuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifunga. Kwa hiyo ile itatangulizwa zaidi, hasa kwa kuwa amali njema zinatakiwa ziwemo katika masiku haya, na anazipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyothibiti, na funga ni katika amali hizo njema. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairal jazaa ustadhi wetu, Allah akulipe kwa wakati wako, na tumekushughulisha na matatizo yaliyokutana na internet. Tutakuruhusu, tutakupa kwa sababu tumechukua wakati wako mkubwa, kwa hivyo tutakuruhusu na tunawatakia kila la kheri waliohudhuria, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo kwamba tumeyasikia tuyatekeleze, atuwafikishe katika hizi siku 10 kwa yale ambayo atayaridhia subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wetu, na tujitahidi kwa kila mmoja wetu na katika nyumba zetu, na tukikumbushana kesho tutakuwa tuna lecture ya Kiingereza, kwa hivyo tukaujaliwa wanaweza kuhudhuria.
Amin. Amin.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.